Kwa taarifa nyingine ni kwamba mwanafunzi mmoja katika shule ya msingi ya Ishangi Mwea Mashariki anauguza majeraha baada ya kushambuliwa na mbwa koko waliovamia shule hiyo. Kulingana na mwalimu wa mwathiriwa Jacinta Maina, Morgan Mwenda aliomba ruhusa kwenda msalani na hapo ndipo aliposhambuliwa na mbwa koko hao ambao wamekuwa wakiwahangaisha wenyeji katika kijiji hicho kwa muda sasa.
Pigiwa simu na mwalimu, nikaambiwa ati mtoto wangu ameumwa na umbwa. Mimi nikastuka, nikauliza ati umbwa, nikaambia eh. Sasa ndio nichukua ni hatua, nikae tafuta gari, tukaenda shule, nikachukua mtoto, tukaenda hospitali rifadha, tukakosa hiyo dawa, tukapiga simu Kimbimbi, Embu, Kerugoya, tukakosa, ndio tukaambiwa mahali tunaenda kununua, ndio tuende tukanunua hiyo dawa na akadungwa sindano.
Tumepatwa na janga moja lenye limetustua, sababu mtoto wangu mmoja akienda haja alipatana na hizo mbwa na akaumwa vibaya sana. Uzuri wake tuliita vijana wakubwa wakafuata hiyo mbwa na ikauliwa. Tuko na uoga mwingi kama walimu, kama wazazi na watoto pia. Hata wengine walikuwa wamesema hawatakuja shule leo.
Kama public health hata shughulikia hii maneno itazidi, sababu unasikia kama jana ile umbwa iliuma mtoto, zilikuwa umbwa tatu, nao vijana wakubwa wakubwa wa hii shule ndio waliweza kukimbizana na hizo maumbwa na wakaweza kuua moja. Kama tutaachia wanafunzi wao wanajiwekea defense, au wanafunzi wao ndio watakuwa wanakimbizana na hizo maumbwa wakiua, tunaona hatari juu kama hiyo umbwa inaweza kuwa na wazimu wapindukie, itawaumauma bila kuchoka. Kwa hivyo tunauliza public health officer aweze kuamuka. Hiyo ingine ni ya county.
Dakika 12 zimeweza katika baada ya saa 1. Mtazamaji wangu usiende mbali, nitakuwa nachukua mapumziko mafupi, lakini nikirejea taangazia taarifa tulioanza nayo kuhusiana na viongozi serikalini.
Fashion design is my